أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الغر الميامين. أما بعد، Mheshimiwa Sheikh Mkoa Sheikh Hassan Kiburwa, Mheshimiwa Katibu wa Baraza la Ulama Sheikh Hassan Said Chizenga, Mheshimiwa Katibu wa Mufti Sheikh Musa bin Ahmed bin Juma bin Ahmed al-Bukhari, Mheshimiwa Kadhi wa Mkoa wa Kigoma, Mheshimiwa Mashekhe wa mkoa mliohudhuria kumuunga Sheikh Mzenu, Sheikh Mlewa kutoka Kilimanjaro, Sheikh Kabeke kutoka Mwanza, Sheikh Isa Nasro kutoka Singida, Sheikh Mavumbi kutoka Tabora, Sheikh Kakurukuru kutoka Katavi na Sheikh Darwishi kutoka kule Rukwa kwa niaba ya Sheikh wa Rukwa kama mwakilishi wake, Sheikh wa wilaya ya Tabora mjini, Sheikh wa wilaya ya Mkarama na Sheikh wetu wa wilaya ya hapa Kigoma mjini, mwenyekiti wa JUAKITA, katibu wa JUAKITA, wajumbe wote wa JUAKITA, wazee wangu Kigoma, mashekhe, walimu, maimamu, maustadhi, watu wa zawia na watu wa tarika, kina mama wote kwa ujumla waliohudhuria, wale watu wa siasa wakitaka kutoroka kusema wataje watu wengi, wananeno lao la mkato, wanasema itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nimshukuru Sheikh wa mkoa Sheikh Hassan Kiburwa kwa kuandaa ziara yangu mimi na ujumbe wangu ambao tumehudhuria hapa, akishirikiana na katibu wa mkoa simuoni hapa, lakini mzee Nguo sawa, hata ikiwa yupo. Namshukuru kwa kushirikiana kwake na viongozi wa baraza mkiwemo nyinyi wakina mama kuhakikisha kwamba ziara hii, safari hii inafanikiwa, kwa sababu kwa muda mrefu ilikuwa ikipangwa, lakini kila ikipangwa kunatokea jambo inaahirishwa. Lakini safari hii kumekuwa na juhudi za ziada. Mwenyezi Mungu ametia taufiki yake, tumeweza kuhudhuria leo tarehe 7 mwezi huu wa 11 mwaka huu wa 2021. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie ziara hii na aitie taufiki. Nimshukuru vile vile mwandishi wa habari Bwana Harith Mkusa, na kuna ndugu yangu Katibu Burhani sikumtaja, na mimi namjua ni mkorofi kama kumtaja, itakuwa ni ugomvi mwaka mzima. Mwenyezi Mungu atuhifadhie katibu wetu huyu. Lakini vile vile nimshukuru na kumpongeza MC wetu machachari ambaye anaitwa Hassan. Akimzungumza Sheikh wa mkoa anasema Hassan amechangamsha kwa kweli hadhara hii baada ya kuoza. Mwenyezi Mungu ampe taufiki na amfungulie na ampe minha ya ilmu inshallah. Baada ya kuzungumza hayo, nirejee upande wenu akina mama. Kwanza niwashukuru na niwapongeze kwa kushinikiza kwa Sheikh wa mkoa kupatikana kikao hiki ambacho kwa kweli ilikuwa tukianze mapema, lakini kwa sababu ya mazingira yaliyojitokeza kama alivyoeleza Sheikh wa mkoa, Shindikana kuja kwa wakati uliokuwa umepangwa, lakini kila jambo lina wakati wake. Inawezekana ulikuwa si wakati wake, wakati wake ukawa ni huu. Niwapongeze kwa kuandaa kikao hiki cha kutaka kukutana na sisi kwa ajili kwanza kuonana, pili kujuana, tatu kunieleza kupitia risala yenu mambo ambayo mnaendelea nayo kama jumuiya ya wakina mama wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Niseme kwamba nimesikia risala yenu nzuri na ambayo imekusanya yale ambayo tunazungumza makao makuu siku zote yanayofungamana na masuala ya maendeleo. Niwatie nguvu tu kwamba endeleeni na juhudi kama hizo, muendelee kufanya mambo mema kama hayo, huku mkitarajia kuinua Uislamu na Mungu atakupeni thawabu na malipo makubwa. Risala iliyosomwa na Mama Khadija ilikuwa na mambo mengi sana, na hasa ilipozungumza masala kuanzisha kituo cha malezi. Hili ni jambo kubwa sana katika mkoa wetu wa Kigoma. Juhudi ile endeleeni nayo, na kupitia Sheikh wa mkoa na sisi makao makuu tutapitia nguvu inshallah sana kuhakikisha kwamba hiki kituo kinafanikiwa na kinafanya kazi yake. Lakini nimefurahishwa kwamba kuna zawia mbalimbali ambazo tunaweza kuzialika nazo zimehudhuria, kwa sababu ya ufinyu wa muda tu ndio baadhi ya kina mama wameondoka, lakini wapo. Innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Kwa hiyo na wao wamepata fungu lao. Mwenyezi Mungu awalipe kheri. Lakini jingine kubwa nilosikia ni swala la mahadi ya akina mama. Nilikuwa namuuliza Sheikh wa mkoa, akasema kweli kumefunguliwa mahadi ya akina mama kwa ajili ya malezi kwa akina mama, vijana, wasichana, kufundishwa mambo ya dini yao, lakini na mambo ya dunia yao, ili waweze kusukuma gurudumu hili la maendeleo katika Uislamu mbele. Mwenyezi Mungu ajalie mahadi ya kina mama iweze kusimama. Kama mnavyoelewa kina mama kwamba Uislamu umesimama pia kwa juhudi ya wakina mama wakiwa na mchango wao mkubwa. Mkale wenu Ummul Mu'minin Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha alimpa nguvu sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tangu mwanzo mwanzo wa kushuka wahyi, jambo ambalo lilikuwa ni geni kwa Mtume, hajapata kuliona, hajapata kumuona malaika Jibril alimshukia, kikawa kwake ni kiroja, ni jambo la ajabu, jambo zito, likampa homa ya kitabu. Akarudi kwa mkewe Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha. Alipomsimulia Mama Khadija aligundua kwamba huyo ni Jibril. Akasema huyo atakuwa ni malaika Jibril aliyekuwa akiwashukia mitume iliyotangulia. Lakini kuna wanachuoni wa Kinasara, ngoja tukamuulize, anaitwa Waraka bin Naufal, akatoa mawazo makubwa, akampeleka mtume mpaka pale, akaeleza mtume mwanzo wa tukio mpaka mwisho. Yule akasema huyu ni mtume wa Mungu aliyetajwa katika vitabu vilivyotangulia, Taurati, Injili, Zaburi, na huyu atakuwa na habari kubwa huyu.
Na huyu atapata uadui mkubwa kwa jambo ambalo atalileta, na ataondolewa katika mji huu wa Maka, atafukuzwa. Mpaka Mtume akashangaa akasema, awamukhrijiyahu, hivi watanitoa katika mji huu? Waraka kwa mwanachuoni wa Kinasara akasema, naam, lam yati ahadun bimithli ma jita bih illa hudi, hajapata kuleta yoyote mfano wa jambo ambalo ulileta hili la Mtume, isipokuwa mtu huyo alifanyiwa uadui. Kwa hiyo na wewe muda wa kuwa ni mtume wa Mungu na wewe alikushikia ni malaika, akasema hadha nabus, yani wewe ni Jibril ambaye amekushukia alikuwa akiwashukia mitume iliyotangulia. Mpaka akasema natamani, ya laitani kuntu hayya, natamani ningelikuwa hai, kwa sababu kipindi kile Waraka bin Nawfal alikuwa mzee sana, kwa hakuona kwamba ana siku nyingi tena za kuishi. Akamwambia la ansarannaka nasran muazzara, ningekunusuru nusra kubwa wakati utakapotokea Makureishi na watu wa Maka kufanyia fujo zitakazopelekea Mungu kupa amri kuhama katika mji. Kisha Mama Khadija akarejea na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyumbani akiwa amepata maelezo mazuri kabisa yaliyotuliza moyo wake. Hapa tunataka kuzungumza ni mchango wa kina mama katika Uislamu. Ulitoka mchango huo tangu mwanzo mwanzo wa wahi, tangu mwanzo mwanzo wa Uislamu, kina mama walikuwa na mchango mkubwa na walisimama barabara kuhakikisha kwamba Uislamu unasimama. Kwa hiyo na nyinyi kama kina mama wa Kiislamu mkoa wa Kigoma, simameni kama alivyosimama Mama Khadija, kuweni imara kuhakikisha kwamba maendeleo ya Uislamu yanasimama na dini ya Mungu inasimama kupitia shekhe wenu wa mkoa, mashehe zenu wa wilaya na viongozi wenu wote, wenye viti, makatibu, baraza la mashehe la wilaya, baraza la mashehe la mkoa, shirikianeni nao huku mkifanya kazi ya dawa, kuweza kuwavuta kina mama wengine kuhakikisha kwamba mnashirikiana nao katika Uislamu. Na walishiriki wakina mama katika maeneo mbalimbali kama haya ambayo nimeeleza kwa ufupi ya Mama Khadija, lakini hata katika masuala ya ilmu wakina mama walisimama sana. Ukimwangalia Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu ta'ala anha alisimama sana katika upande wa ilmu, mpaka masahaba walikuwa wanakwenda kumuuliza baadhi ya mambo na yeye akiwajibu. Kwa hiyo katika maeneo ya kielimu inatakiwa na nyinyi msimame ili muweze kunusuru Uislamu katika upande wa elimu. Msimame nyinyi wenyewe kusoma, msimame kuisimamia elimu, kuhakikisha kwamba vijana wenu, mabinti zenu wanasoma dini, wanasoma maadili ya Uislamu na ile thaqafatul islamia, utamaduni wa Kiislamu wa hadharatul islamia na ule ustaarabu wa Kiislamu, watoto wetu waweze kusoma, waelewe dini, waondokamane na huu mmomonyoko wa maadili ambao umejitokeza sasa hivi, waweze kujua matumizi ya mambo yanayotakiwa na Mungu na mafunzo ya Uislamu. Sasa hivi tuna mitandao imejaa balaa tupu. Mitandao hiyo ndio mwalimu mkubwa zaidi kwa watoto zetu, na mwalimu wa kwanza ambaye ndio mwalimu mkuu kuliko mwalimu yoyote ni mama katika nyumba, ndio mwalimu mkuu. Anaweza akalifanya jambo likafanikiwa, lakini akiamua liharibike litaharibika, kwa sababu ndiye peke yake aliyesifiwa katika Qur'ani, kwa maana uwezo mkubwa sana wa hila mbalimbali, kama alivyosema Mungu katika Qur'ani kule katika sura Yusuf, inna kaidakunna adhim, na vitimbi vyenu nyinyi wanawake ni vikubwa sana. Ukitaka kulifanya jambo liwe lawa na ukitaka kuliharibu linaharibika. Ni kwa kuwa nyinyi ni wakina mama wa Kiislamu, mna maadili ya kidini na Mnafuata mafunzo ya Uislamu, Qur'ani imefundisha nini, Mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha nini, mtatuokolea jamii hii pale itakapokuwa nyinyi mmesimama vizuri. Na maana ya kuanzishwa jumuiya ya wakina mama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kuanzia ngazi ya taifa, tukasema iende mikoani, ikateremshwa huku mikoani, iende wilayani, iteremka mpaka kwenye wilaya, haja yetu ifike mpaka kwenye kata, mpaka kwenye misikiti. Na juhudi hizi pia tunampongeza mama yetu Mama Shamim Khan kama mwenyekiti wa taifa JUWAKITA, kazi anaifanya ni nzuri, kwa sababu tumeona sehemu nyingi tulizokwenda, kila tukitafuta namna ya kumtia dosari tunakuta kule tayari kuna jumuiya imesimama ya kina mama. Na hapa kama tumekuja tumekuta jumuiya ya nguvu moja kwa moja na inajitambua na mipango yake inaonekana ni mipango mizuri sana. Kwa hiyo sitaki kusema sana, nataka kuwatia nguvu tu kwamba shikamaneni vizuri, jengeni uelewa, lakini mtoke kama nilivyosema, mtakwenda Kasulu siku hizi, Kibondo Kasulu, tembee kama nyinyi JUWAKITA ngazi ya mkoa, mwende katika wilaya zote, na mkifika katika wilaya zote mfanye juhudi za kufika katika kata mbalimbali baadaye, kuhakikisha kwamba mnasimika jumuiya ya kina mama. Makusudio ni kutaka kuwarudisha wakina mama Waislamu mahala pao, na kama nilivyosema, msimame sana katika kujifunza mambo ya dini, lakini msimame sana katika masuala ya maendeleo. Nimeona kuna taratibu za kuwafundisha watu elimu mbalimbali za kiufundi, kina mama kama ushonaji na vitu vingine. Nadhani juhudi hizi pia tutazungumza na Sheikh wa mkoa, kuangalia ni namna gani tunaweza na sisi watafuta watu ambao wataweza kunyosha mikono yao. Nakumbuka juzi hapa kuja mtu mmoja ofisini kwangu pale, akazungumza juu ya kusaidia masuala ya virahani, masuala ya nini. Kuna mtu mmoja tunaita Kambwili, yeye ni mkurugenzi wa hija, ndio alimleta mtu huyo, nadhani tutazungumza naye tuone katika kipengele hiki cha eneo la elimu ya ufundi kwa kina mama, ili kuwatoa mabinti zetu ambao wameweza kuvuka kujifunza mambo ya ufundi. Na ufundi ndio wenye maana sasa hivi, watu kujifunza ufundi wakajiajiri wenyewe, itakuwa wanafanya jambo kubwa sana. Alhasil ni kwamba nimewaona, nimewatambua, nimewajua, na Sheikh tunaye Sheikh Hassan Kibulwa, sio kwamba nimemfahamu leo tu juzi, nimefahamu muda mrefu sana tunaye. Pia ndio alifanya juhudi ya kupata nafasi ya kukaimu zamani, wakati wa Sheikh Isa Shaban, mimi ndio nilipendekeza kwamba tumpe Hassan. Mimi wakati huo ni naibu mufti, akapewa, akawa ni mwanakheri. Na sasa hivi ni Sheikh wa Kigoma, na punde tu nilikuwa nikimueleza kwamba atengeneze utaratibu wa kuunganisha Kigoma na kuvunja migogoro na kuvunja kambi mbalimbali. Na alhamdulillah, hapa nyuma yangu namuona Sheikh Abbas Khalfani Kiumbe, lakini Sheikh Kadhi yuko hapa, nimuona yuko hapa vile vile naye, na hizo ndio nyumba kubwa katika mji huu wa Kigoma kwa mujibu wa tarehe na historia ya Kigoma, pamoja na nyumba yake yeye, na mashehe wote wako tayari kujenga umoja. Kwa hiyo yeye aendelee kufanya kazi hiyo, lakini endelee kuwaunganisha nyinyi kina mama, na sisi tutamuunga mkono na nyinyi mtamuunga mkono inshallah, kwa niaba ya makao makuu katika kila jambo tunakalofanya, hakikisha kwamba mambo yote yanakaa vizuri. Iko siku kama alivyosema yeye Sheikh Hassan, Kule tulikofikia. Atakuja kupanga siku nyingine, sio siku ya ziara hiyo, ni siku ya kuja kuzungumza tu, kutoa kama kuja kufanya mikutano ya mazungumzo mapana na marefu ambayo itatanguliwa na wazungumzaji ambao tutakuja nao. Na hapa ninao wazungumzaji wazuri hapa, ni Sheikh Hassan Chizenga, yeye ni katibu wangu wa Baraza la Ulama wa BAKWATA Taifa, na Sheikh Musa Imedi Juma bin Ahmed, yeye ni katibu wa ofisi ya Mufti pale makao makuu. Lakini nazo nondo za mkoani, na Sheikh Kabeke, na Sheikh Isa Nasoro, na Sheikh Mleo kutoka Kilimanjaro, na Sheikh vile vile Kurukuru, na Sheikh Wafumbi. Hao ni masheikh ambao tunao, masheikh wa wilaya vile vile wasemaji wazuri watakuja. Sheikh Bani Susa yuko hapa, Sheikh wa wilaya Tabora mjini tunaye, Sheikh Shaban tunaye, na masheikh wengine wapo hapa Kigoma wapo, nawajua, wakitengeneza semina mbalimbali za kuweza kuwafundisha na kuweza kuelezana na kuelimishana kuhakikisha kwamba kina mama mnasimama vizuri. Mimi akili yangu yote iko katika kujenga maendeleo katika Uislamu. Yaani mimi sina haja wala sitaki kusikia kamwe namna ya watu kugombana gombana, vurugu vurugu. Hizi vurugu hizi zimefanywa kwa miaka mingi sana, mimi sijaona kichoongezeka katika ile vurugu. Sijui kama mtaniambia kwa zile vurugu zimetuletea faida hii. Kwamba vurugu unazoziona ndio ile sekondari, vurugu unazoziona zile za fujofujo unazofanya si ndio ile zahanati. Huwezi kupata jawabu hilo. Kwa sababu gani? Vurugu na fujo, kutokupatana, kutokuelewana, unatoa gap kwa maadui wa Uislamu kuweza kutumia gap lile kuzidi kutaka sisi tuendelee kuzorota, tuendelee kuzorota katika msingi wa fujo. Wenye akili wanakwenda mbele, alafu baadaye sisi tunapiga kelele, tunasema tumeonewa, serikali haitutazami. Na ni serikali haitutazami vipi? Na wakati kila jambo liko sawa, ardhi zipo, makulima yapo, ziwa Tanganyika lipo, biashara zipo, juhudi za kusomesha vijana zinatakiwa ziwepo ili watoto wasome. Wenzetu wametumia njia hizo, ndio maana wako mbali. Sisi tunakaa tu wana hivi hivi, Mwenyezi Mungu hawapendi watu wavivu. Inna Allaha la yuhibbu al-kasala wal batala, Mungu hapendi uvivu na kukaa bure. Mungu hapendi, anataka watu waondoshe uvivu na watu wafanye kazi, na kazi inafanywa. Tulikuwa tumezungumza kama Katavi itakuwa ni mahala fulani, labda itakuwa ni Tabora. Nikazungumza, jamani, tufanyeni kazi. Mwanza ilikuwa nizungumza, tufanyeni kazi, hata kina mama fanyeni kazi, anzisheni biashara mbalimbali. Nyinyi mna mambo mengi ya biashara, biashara hata hizi ndogo ndogo mnaweza mkaanzisha, biashara za mapishi mnaweza mkaanzisha, tupate pesa tusomeshe watoto, vijana wetu, tuhakikishe kwamba tukifanya time frame labda ya miaka 10, kazi yetu ni kutafuta pesa kwa biashara halali na shughuli halali za kilimo, uvuvi, biashara ndogo ndogo za kina mama, tukapata pesa tukawasomesha watoto, wengine wakasoma ndani ya nchi, wengine tukapeleka nje ya nchi. Hata miaka 10 tutakuwa tuna watu wengi sana Waislamu ambao wamesoma. Lakini tukitaka tumpate mtoto waziri, tumpate mtoto mkurugenzi, tukuuliza kafika darasa la ngapi? Wala 6. Kafika darasa la ngapi? Ala 5, akiwa hakuweza. Tutampataje kwa mkurugenzi? Na mkurugenzi ni taaluma inahitaji, ni nafasi inahitaji taaluma. Kwa lazima tuwe na ile namna ya kuzinduka. Kina mama, nimerudishe kuna ule msemo wetu unasema, jitambue, badilika, wacha mazoea. Una falsafa kubwa sana na unafasirika mpaka siku ya Kiyama au chuji. Kujitambua ni jambo lipo kila siku. Man arafa nafsahu faqad arafa rabba, anayejitambua mwenyewe huyo Huyu ndio anaweza kumtambua Mungu. Yaani huwezi ukaambiwa wewe umemtambua Mungu ikiwa hata wewe mwenyewe hujitambui. Haiwezekani kumtambue Mungu wakati wewe mwenyewe hujitambui. Lazima ujitambue kwanza. Na Mwenyezi Mungu naye hawabadilishi watu hali zao mpaka wajibadilishe wenyewe. Hiyo ni aya. Yaani Mwenyezi Mungu hawezi kutubadilishia hali tulionayo. Kama tuna hali ya umaskini kwa mfano, au tuna hali ya ukiwa, hatuna uwezo, hatuna chochote, hii hali haiwezi ikabadilika, Mungu anasema. Alafu maneno haya anasema Mungu mwenyewe huyo huyo. Anasema sibadilishie hali zenu mpaka mbadilike nyinyi wenyewe. Ndio tukaleta neno kubadilika. Lazima tubadilike ili Mungu sasa atubadilishie hali zetu. Lakini Mungu hawezi kutubadilishia tumekaa tu hivi hivi. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukaa hivi hivi. Amefanya mambo mengi tu katika uwanja wa elimu, sikwambii, katika uwanja wa uchumi, sikwambii, katika uwanja wa maendeleo mbalimbali, sikwambii, katika malezi ya kina mama, malezi ya mabinti, malezi ya vijana. Mtume sallallahu alaihi wasallam kote huko amesimamia sana na ametueleza sana, ametutaka tusimame katika maeneo haya. Kwa hiyo hapa cha kufanya ni kuacha uvivu, kuacha ukaburi, kufanya kazi, kushauriana. Na nyinyi pia mnaweza mkaushauri Sheikh wa mkoa, si kama ushauri wa kina mama ufai. Si Mtume alikuwa anamsikiliza mkewe, anapata ushauri kutoka kwa wake zake, ushauri uliokuwa wa haki, uliokuwa sawa sawa. Ushauri wenu ndio unafaa. Na wataalamu wanatokana na nyinyi, wakaribisheni kwenye jumuiya yenu wataalamu, kuna wakina mama wataalamu, wakaribisheni, wasogezeni, wametengenezea utaratibu wa mambo na kwenda, ili angalau jumuiya hii iwe ya mfano. Naweza tukaifanya jumuiya ya kina mama hapa mkoani Kigoma ikawa ya mfano katika jumuiya zote za mikoa yote 26 tulionayo hapa kwetu Tanzania. Na mimi kila ninavyoona naona ni watu mko sawasawa, na kina mama mmekamilika, naweza mkafanya jambo likawa. Tangu mwanzo nimeingia nimeona zile juhudi zenu mlizonazo, inawezekana mkafanya jambo mkatunyanyua na bendera ya Uislamu ikapepea. Baada ya kuzungumza hayo, niwaombee Mungu. Mwenyezi Mungu awape tawfiki, awafungulie kila jambo, awaimarishie jumuiya yenu, awaimarishie Uislamu wenu, mwalee vijana katika malezi mazuri na maadili mazuri, muutazame Uislamu wenu katika mkoa wetu wa Kigoma, muwe na mashehe zenu hawa viongozi wetu kwa ngazi ya juu, na mshirikiane na viongozi wetu wa baraza kwa ujumla, na mshirikiane na wananchi wote katika kila jambo la kheri na jambo ambalo lina maslaha ya Uislamu na maslaha ya taifa vile vile. Baada ya kuzungumza hayo, ninawashukuru sana na ninawapongeza. Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Wallahu waliyyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana Mheshimiwa Mufti kwa hotuba hii nzuri maridhawa ambayo ndani yake ina miongozo na falsafa kubwa. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri na akuongezee umri wako mrefu katika taa, na tuweze kunufaika na elimu yako na maamuzi yako. Mheshimiwa Mufti, nadhani hapa tulipofikia ndio mwisho wa kikao chetu. Kwa hivyo tunakushukuru sana kwa kuja kuzungumza na kina mama wa BAKITA, lakini pia na mama kutoka zawia mbalimbali. Naamini watakuwa wameburudika leo. Kina mama amefurahi leo, alhamdulillah. Basi naomba sasa tufunge kikao chetu ili tumpeleke mheshimiwa naye akapumzike, kwa sababu bado ana kazi kubwa kesho na kesho kutwa na mtondogoo. Kwa hiyo tumwachie akapumzike, na inshallah tutakutana tena Mungu akipenda. Basi naomba Sheikh atufungie sasa kwa dua, au yule atakayeona anaweza kufanya hilo jambo. Sheikh Hassan Chizeka amepewa jukwaa hilo. Karibu.
كل الفاتحة. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla. Mungu, hakuna jepesi la lile uloamua liwe jepesi. Wa anta in shi'ta taj'al hazana sahla, nawe pale utakapo zito lolote la jepesi, fajalumula na kulaha sahla, yafanye mambo yetu yote yawe mepesi birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mpaka mufti anakujua.
Balaa lake kubwa. Bora
Yetu.
Yamefanana.